Ningependa kuchukua nafasi hii pia nikuambia kwamba Jumapili kutakuwa na ibada moto ndani ya Mlima wa Moto. Ibada hiyo itakuwa ni ibada ya baraka tele. Kila kilichokufa katika maisha yako tunaenda kukiombea kipate kufufuka kwa jina la Yesu. Lakini pia kwenye ibada hiyo kuu kutakuwa pia na kuwaombea wale wafanya biashara ndogo ndogo. Tumekuwa tukiwasaidia kwa kutoa mitaji midogo midogo, lakini pia imekuwa tukiwasaidia kwa kupata vitambulisho vyao vya kufanyia biashara. Jumapili hii pia tutaendelea kutoa vitambulisho kwa ajili ya hao wafanya biashara ndogo ndogo, yani wakaanga samaki, mama ntilie, yani wale wote ambao wanauza vitu kwenye masaiti, lakini anabeba ndizi zake labda kwenye kichwa. Yeye mwenyewe anafanya hizo kazi, anauza mboga mboga, labda anauza nyanya, anauza vitunguu, anauza matango, chochote kile kidogo, ili wasigubuziwe, basi tuna wanunulia hivi vitambulisho ili waweze kuwa na biashara nzuri na biashara halali. Lakini sio hivyo tu, pia kwa sababu ni sikukuu, tutakuwa na sherehe ya pamoja. Ningependa kuchukua nafasi hii kuwaasa wapendwa wa Kristo wenzangu ya kwamba sikukuu ya Pasaka ni sikukuu nzuri ya kuweza kupatana na Mungu wako. Ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kuacha ya zamani, ni wakati wa kuanza upya. Tufanye New Year resolution. Ulikuwa uendi ibada, tafadhali sasa pata nguvu mpya kuingia kanisani ukamwabudu Mungu katika roho na kweli. Wewe ni kabisa, sikukuu ya Pasaka ni sikukuu ya kuanza upya kiroho. Ulikuwa utoi fungu la kumi, ulikuwa uhudhurii ibada, ulikuwa ni mtu ambaye watembelei wenzako wagonjwa na wenye shida. Anza upya, sogea karibu na Mungu, hakika na Mungu atakubariki. Amani kwenu.